Na neno litasimama, ukoma itasimama na neno litasimama. Mubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, barikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa jameni. Ninawapenda wapendwa wa Mungu. Ninawapenda katika jina la Yesu. Mungu wa amani awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionijua kwa majina, ninaitwa Wycliffe Barasa, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu niseme jambo moja wapendwa, kwa sababu ni vyema kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nilipo sijui nijiite chairman ama nijiite pastor. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la muhimu ni vizuri tunakula kila ambacho kimepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hatupagui. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatupangwi na ibilisi. Haleluya. Wacha tu tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Tazama Mungu wetu, tuko tayari kwa ajili ya kupokea hili neno la leo ambalo umeliandaa kupitia kwangu Jehova. Naomba Bwana, lolote nitakalosema katika Bwana mbele ya madhabahu yako, Mungu wa amani, yawe yote ni ya kutoka kwako, yakatufundishe Bwana, yakatutoe kiwango kingine hadi kingine Jehova. Fungua masikio yetu ya ndani, fungua macho yetu ya ndani, tukaweze kusikia na tukaweze kuona. Pokea sifa Mungu wetu. Kwa wote walio wagonjwa tunawaombea uponyaji. Asante pia kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii. Tunaamini ya kwamba hatatoka jinsi vile alivyoingia. Wacha uwepo wako uandamane naye. Baba, zungumza nasi kupitia kwa huu ujumbe wa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kwanza kabisa ningependa kumpongeza Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Wajua ninasema hivyo kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna makosa nimefanya. Haleluya. Nimekuja kwa kuchelewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni baba mwenye upendo akaniambia umeniudhi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimesikia tu nirukeruke tu, sijui nishangilie vipi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliona kweli nimesaidiwa mahali pakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, uko smart daddy. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo huwa napenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tutumie muda mfupi. Haleluya. Sitaki kutumia muda mwingi kuharibu wakati. Nataka tu tuende moja kwa moja tusome kitabu cha Waefeso 4:6. Haleluya. Kabla hatujasoma hiyo, nataka tu tupitie kwanza Mwanzo 2 kuanzia 3. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa twende pale Waefeso. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 3 inasema, Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Amen. Yes. Ehe. Yes. Mungu akaibariki siku ya saba. Ha? Kwa sababu ni siku ambaye alimaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya kustarehe. Haleluya.
Amen.
Ni siku ambayo sasa ni ya kuabudu, ni siku ambayo aliitenga. Yaani ni siku sasa ambayo amekuwa na wakati nayo kukusikiliza wewe na mimi tunapopeleka mahitaji yetu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku vile unaweza fuata mwenzako wakati yuko busy kwa kazi, Unampelekea mahitaji yako akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasema niko busy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turuke mpaka pale 7 tuone 7 pia naye inasemaje.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 2:7 inasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Yes. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ambaye